Jana mmeshinda ndugu yangu, hongereni sana.
Asante.
Hivi ulitegemea kweli mngeshinda kwa wale nani wale Fulham?
Mechi ilikuwa ni ngumu, ila tumejitahidi kwa sababu timu yangu bado haiko kwenye standard yake.
Ule kocha ni hafai yule.
Kocha bado, kwa sababu performance yake ni ya kawaida sana na Man U ilivyo na ni tofauti.
Kibongo bongo hapa timu gani hapa?
Kibongo bongo mimi mpira sishabiki.
Mbona unaonekana Simba kabisa kakae?
Simba hapana, yani sijawahi kuielewa Simba la Yanga, yani sifuatilii tu kibongo bongo.
Au Azam?
Wapi.
Wewe ni Ulaya tu Manchester United.
Mimi Man U tu ndo basi naniumiza moyo.
Hivi kwa mfano mtu anakuuliza Man U inakwama wapi Man U? Yaani mtu wa kuelewa anayekutazama hapa.
Man U anatukwamisha ni kocha. Hatujapata kocha ambaye yuko bora kwa saizi.
Na Manchester unahisi kocha gani akija anaweza kubadilisha ile timu?
Pale bado sijaona kocha ambaye anaweza akaifikisha Man U kwa lengo ambalo tunalihitaji. Yaani inabidi tukae tufikirie tupate kocha ambaye yuko makini na ile Man U, kwa sababu wachezaji ni wale wale, performance yao inaeleweka. Mechi moja moja tu ndio ambao wanaluzi, ila bado tuko kwenye muhimili.
Man U inahitaji kocha, inahitaji wachezaji wazuri.
Wachezaji ni wazuri ambao nao bado wako vile vile.
Ile quality kweli ya Man U ile ni quality ile? Ile Manchester ina quality kweli?
Uquality upo japo baadhi ya mechi huwa wanaluzi. Sasa sijajua gunzo kubwa liko wapi, ila bado tukipata kocha ambaye ana hamasa na ile timu tunaweza tukafanikiwa.
Kwa Amorim aaminiwe tu eh?
Mwalimu bado aaminiwe kwa sababu anatupa matokeo, ila bado baadhi ya mechi analuzi.
Bado. Lakini Amorim wakati anafundisha hii timu hii Sporting. Ni Sporting eh? Boston Celtics ya nani Celtic ya wa Scotland ya wanafanana fanana. Wakati anafundisha mbona kule alikuwa anauwasha sana kule?
Ile ilikuwa ni timu ndogo, Man U ni timu kubwa. Ya, ile ilikuwa ni timu ndogo afu Man U ni timu kubwa. Ya.
Bwana kaka vipi?
Safi safi.
Uko bie? Hapa Bongo shabiki timu gani kaka?
Niko bie. Mimi ni Yanga Sport.
Nimeona kijani tu Yanga. Nika najua tu Yanga. Bwana ile performance ilikuridhisha ya juzi ile?
Imeniridhisha sana. Sana sana.
5.
5.
Mtu kala 5 kaka.
Nimefurahi sana.
Ubingwa
Yanga timu kubwa. Na ubingwa mwaka huu tunachukua kama kawaida.
Kuna Simba baba.
Hawa
Mmepiga 5 wakapiga 6.
watoto wadogo. Na tukikutana raundi nyingine tunamkanda tena.
Simba wewe.
Simba nakandwa tena. Amini blaza.
Da, bwana hatari sana.